Nipo Mafia, nimekuja hapa 2011 nikaanza na kilimo hiki baada ya kukutana na maafisa ugani wetu wakawa wanatushauri kulima mambo ya bustani bustani ya mahindi, lakini ndio nikaangukia kwenye nyanya. Ndio nimefanya kazi nao na ushirikiano nao vizuri sana. Wanakuja kututembelea, ndio wanatupa yani msaada mkubwa sana kuhusu kwenye mambo ya madawa, hiyo wanatusaidia sana maafisa ugani wetu. Mwanzo kilikuwa kizito kweli, kulingana na kwamba mazingira yetu na mbegu hizi zilikuwa bado hatujapata za kuvumilia hali ya hapa Mafia. Nashukuru kwa sasa hivi kwa mbegu hizi zinatusaidia sana. Watu wa Baleni, Kilongwe, wa Bweni wanakuja kuchukua nyanya hapa. Kama mazao, kuna kipindi hasa inapoendana, kuna muda kama sasa hivi ni muda mzuri sana kwa upande wa nyanya huo, ila hasa tunapoenda mpaka kwenye mwezi wa nane wa tisa zinakuwaga kidogo, soko hapo ndio linatusumbua naona inakuwa watu wengi sasa mmeshaivisha, lakini kwenye upande wa muda kama huu tunashukuru sana, hali sio mbaya. Changamoto sana kinachokuja kutuhangaisha labda ni upande wa madawa tu, naona ndio tunapambana nazo hizo. Hali nakuta madawa wanayatumbinza sana bei ghali sana, nakutana na kilo moja tunauziwa mpaka 36,000. Nilikuwa naiomba tu serikali kama wadajitahidi angalau kutusogezea na tuwe karibu na madawa na sisi angalau yenye bei nafuu. Yaani nilikuwa nashukuru sana hilo. Maafisa kilimo kwanza nawashukuru sana kwa kututembelea kila siku, tunakuwa nao pamoja sana bega kwa bega. Naona kikwama kitu ukimpigia tu simu ikiwa anakuja anakuelekeza hiki bana, tufanye hapa tufanye hapa, muda mwingine anakupa msaada, naona nakuinua hapo basi bana, kachukue dawa, muda mwingine anakuletea dawa. Nashukuru sana maafisa ugani wetu hawa. Nane Nane tunaisikia kweli, ila hatujawahi kushiriki kwenye upande wetu wa Mafia huko. Sasa ilichokuwa tunakiomba tu kama inawezekana na sisi tupate nafasi ya kushiriki kwenye Nane Nane tukajifunze baadhi ya vitu, ila pamoja nao tunashukuru hata kwenye udongo wetu wa Mafia hapa nipo kata ya Baleni, na ndio nilikuwa naomba na hii iwezekane kwenye tarehe ya Nane Nane tujaribu kwenda kushiriki ili mradi na sisi tukawakilishe tuonekane kwenye ardhi yetu inafaa ili kulima. Na washauri tu na wakulima wenzangu nao tujitahidi tuendelee kuboresha mazingira kama haya kwa ardhi yetu hii, si kwamba yani ni ardhi safi. Tunashukuru sana Mafia hii, si kwamba yani kwenye nazi ipo na kwenye mazao mengine yote anakubali sana tena sana, kile unachokilima wenye upande wa nyanya, kwenye upande wa viazi, kwenye upande wa matikiti ndio kama hayo. Naona tunashukuru sana, ardhi haina tabu.